Kazi. Big Chawa, Big Chawa, Big Chawa, Big Chawa.
Big Chawa.
Kwanza nimekuwa impressed na unavyoongea French. Isn't it French Latin?
French. Latin is a dead language. It's French.
Kovra pra Big Chawa.
Big Chawa, bonsoir Big Chawa, ça va?
Ça va mra pra Fatma.
Huyu Big Chawa kaingia ofisini kwangu, nazungumza na mteja kwa Kifaransa, kwa hivyo kabakia hapa Big Chawa, mtoto akishua mdomo wazi ta.
Give me a five, madam. Kazi nimependa sana madam amepiga bonge moja ya French. Hivi unajua lugha ngapi, Fatma Karume?
Sijui lugha nyingi, nazungumza Kiswahili, Kifaransa na Kiingereza. Basi.
Ratiba yako ni ngumu sana. Yaani nimekuja hapa almost dakika zote unaongea na simu alafu yani ni pressure.
Na pressure, pressure, it's okay. Unajua ile nyimbo pressure, pressure.
After Kazinja. Unaipenda?
Yeah. Ndio hivyo tena. Nini wanasema pressure, unanipa pressure.
Yeah, pressure pressure mawazo sijui. Hebu tuachane nao wale Fatma Karume.
Aya, aya.
Kwanza nilikumiss, Masaki wamekumiss, Ukiwani kote wamekumiss na umependeza leo.
Asante. Sasa Masaki vipi? Na Kariakoo, hebu niambie bibi yako Kariakoo vipi ajambo?
My grandma, she's kind of busy kwa sababu saizi anafanya mashamba huko Msoga. Analima nanasi, tikiti maji, and she's all the way busy, busy, busy.
Busy. Oh, kwa hivyo manasi yote inakuja daya anatoka Msoga huko kwa grandmother.
True story. My grandma.
Moi je suis prête.
Rafishi.
J'aimerais bien parler le français avec ton grand-père.
Natoa tafsiri sio rasmi kazi ni Fatma Karume anasema kwamba Big Chawa, endelea kuwaumiza, kuwatishia kwenye game yako.
Sasa mwambie mama, mwambie sorry, sio mama, mom.
Mom.
Naomba unisamehe Big Chawa. Ni mom. Mwambie mom, everything is okay. Big Chawa, mwambie mom kwamba unajua Tanzania wamemtetea Piere. Hawataki masahara wa TZ.
Nilishangaa yani ile movement imeanzia kwa watu wa chini imeenda mpaka juu kule kwa viongozi. Mimi sikujua kama jamaa anapendwa kiasi hicho.
Sio kupendwa, issue sio kupendwa. Issue ni haki ya binadamu kuishi maisha anayoona yeye anamfaa yeye, ni haki yake kuishi kufurahisha watu, kwani yeye kakosea nini? Na ni nani? Unajua hakuna kitu kibaya kama kukaa ukamwona binadamu mwenzako hafai. Kuna binadamu anamuona Big nani Piere Liquid anafaa, maana anachekesha kweli. Tukitaka kucheka kidogo kama Liquid anataka kuchekesha kidogo, Piere Liquid anataka kutuchekesha, Pierre Liquide.
Iweza kamwigiza vile mama nakufa.
Ile siwezi, lakini mimi namuita kwa Kifaransa sasa Pierre Liquide.
What a name, what a sound cousin. Hiyo sitoi tafsiri.
Kwani kuna ubaya gani Big Chawa Pierre Liquide kuchekesha watu, eh? He's a funny man, he's enjoying his life. Kwenye dunia kila mtu ana mahali pake na nafasi yake na kipaji chake. Sasa yule Mungu kisha muumba kwa muumba vile ili akae anatufurahisha, anatutoa stress, watu wanacheka. Sasa hey, Big Chawa, hao ndugu zako hao wakishua, maana wajiona wakishua kweli.
Kuna watu pale walikuwa wanapiga makofi ukumbini, too bad, baadaye tena wakawa wanamwonea huruma Piere. Vipi kuhusu unafiki wa Tanzania?
Tatizo Watanzania wanapenda, unajua kuna wimbi lile wimbi, watu wakianza kupiga makofi basi wengine wanafata wimbi wanapiga makofi, alafu baadaye wakikaa wakifikiria wanaona kumbe lile jambo nilikuwa nafuata wimbi tu pale. Kwa hivyo sio unafiki wa Tanzania. Unajua kwenye moment, unajua ile ukipata ile moment unaona watu wanapiga makofi na wewe unafuata lile wimbi, lakini baadaye wanapata sense. Kwa hivyo I'm proud of Tanzania. Sio unafiki, ni kwamba unafuata mkumbo alafu baadaye unajisuta mwenyewe. So it's good, umefanya jambo la heri.
Nimejifunza kitu. Sasa kikatiba, kisheria, mwananchi, unajua watu wengi hawako aware na masuala ya sheria.
Anaweza kumpeleka mahakamani, lakini unajua nini? Mimi ningekuwa Piere, Ningekwenda nikamshukuru sana, manake unajua ukimpiga chura teke unamuongezea hatua.
Unamuongezea tu.
Kamuongezea hatua. Mimi nilikuwa simjui Piere Liquide.
Real?
Really, mpaka alipopigwa teke.
Like serious?
Seriously, mpaka alipopigwa teke. Sasa alipopigwa teke akaruka ta, nikawa kumbe ndo huyu. So it's not bad. Everything has a positive side to it.
What a word cousin. Jifunze pia na wewe. Hata mtu akikuchoresha inawezekana ndio ikawa ndio chaka la kutoboa, kwa sababu mimi nimestuka kumbe kuna viongozi wengi. Nimemwona ametweet waziri mwenye dhamana masuala ya utalii Hamisi Kigwangalla, nimeona Halima Mdee, nimemuona mastaa wengi wame team up. Nikagundua kumbe huyu jamaa ana impact sana. Hivi niambie kwa exposure yako wewe na background yako pia, watu wenye personalities kama hizi, niliona pia ulimpigania Amber Rutty sana. Kuna Dr. Shika alikuwa mrapa ameshine sana, na Bitito. Hawa ni watu ambao wana personalities, haiba zao zinavutia, watu wanapenda kufurahi nao. Wale kihistoria au katika masuala ya kijamii wana mchango gani?
Jamii itaamua ni nani wanataka kumsikiliza na nani wanampenda, sio unajua. Kwa hivyo kama jamii imeamua kwamba huyu ni entertainer na anatu entertain, you leave it as it is. Na kila mtu ana uwezo wa ku make an impact in his own way.
True story. Kitabu kimeandikwa Fatma Karume ni kitabu au faili? Have you written a book of your life?
No, I haven't. I don't have much to say about my life.
Kazi mimi sina la kuongeza hapo. Nadhani umejifunza kitu kikubwa sana. Mi zoezi linalofuata saizi, I can't wait kupata selfie, lakini pia kuhype na kazini yangu, mi next gate wangu, wakishua mwenzangu, wakili wangu pendwa
Msalime sana mama. Mwambie mama tutaonana London.
London.
London, mwambie tutaonana London.
Na sasa pia unapenda ngoma gani ya Bongo Flava? Mara mwisho uliniambia unapenda sana ni Pepe, zima ya Feni. Saizi
I haven't had nilikuwa sina muda wa kusikiliza bongo flavor.
Flavor.
Sijapata muda. I'm so busy. I'm so busy. Big Chow, tazama nimejiumiza mpaka kidole. I'm so busy.
Pole pole.
Big Shower niko kundi.
Jamani. Cousin, usinitagi.
Planet Bongo, Planet, Planet Bongo, Planet. Yeah. Siwezi kukosa kabisa, mtu akizima redio ni vita. Nachokipata fulu ni bata. Planet Bongo. Kama mjanja wezi kukosa. Planet Bongo. Tega sikio kimeshawaka. Planet Bongo. Na kinapendwa na kidadika. Planet Bongo.